Wanasema mapenzi ina run dunia, but sisi tunasema biashara ina run dunia. Leo tuko biashara na tumekutana na mfanyabiashara. Mafans, tuko Bungoma Town, tuko mahali panauza matunda. Tunataka leo tuelewe biashara ya matunda, juices inakuwa vipi? Je, inalipa rent? Inalipa bills, mahitaji ya kila siku, inasaidia mtu anajikimu mahitaji yake? Leo tutajua. Niko na mgeni wetu, ningependa tuongee naye, mumsikize mwanzo hadi mwisho, mtajifunza mengi. Niaje madam?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Liz.
Liz.
Yeah.
Kwa manufaa ya mafans, unaweza tu jieleza Liz ni nani, anafanya nini hapa hivi?
Okay, Liz ni not really an entrepreneur, but mtu anajaribu ku get into that sort of business, yeah. Ku understand too how business ina run and stuff like that. Yeah.
Sasa wewe unajishughulisha na biashara aina gani?
Mostly kutengeneza juices, fresh juice. Yeah.
Sasa una deal na majuice, mtu akitaka kunywa juice, hii ndo base.
Yeah.
Aha. Ah, sasa madamu, kwa manufaa ya biashara yako na mafans, kuna wenye wangependa kuja hapa kunywa, kujua hapa mahali, tuelezee tu baadhi ya vitu zenye zinapatikana kwa hii shop yako ama kwa hii joint yako.
Mostly si hukuwa na fresh juice. So flavors zetu, our basic flavors zinakuanga passion, kunakuwa na mango, pineapple, beetroot, and then kuna detox kwa wale wanataka ku lose weight. And then kuna smoothies. We have strawberry smoothies, and then we have blueberries, and then we also have milkshake yetu tunaita freak shake kwa sababu tume reimagine in a different way. Ni kama milkshake but tume make it in our way, in the Coco's way, so tunaita freak shake. So nakaribisha kila mtu tu, and anybody with any idea anaweza penda flavor yoyote iongezwe kwa hiyo roster, tuko open to new ideas as well. Prices zina range from, tuko na 300 ml, mostly huwa inakuwa 100 shillings for every flavor, and then there's 500 ml which goes for 150. That is for juices. And then for smoothies ni 250, the 500 ml 250 shillings, and then for detox is also the same, 250. Freak shake, hiyo ni iko a bit on the spectrum, rare spectrum, so hiyo ni 450, the 500 ml. Yeah.
Hivyo ni vizuri sana mafans na watu wote wenye mngependa kunywa juice safi kabisa, kamuni hapa inashika. Hii biashara yako ya juice ulianzaje? Ilikuwajaje ukaanza hii biashara?
So funny thing, si yangu mi nili take over to recently, ilikuwa a few months ago. So but my sister alianza kama alikuwa kihope. And then alikuwa, I think alikuwa too passionate about fitness and health, so akaamua anzishe something like this last year. So imekuwa ikirun for a year and a half now. Yeah.
Aha. So wewe mwenyewe umekuwa hapa hivi kwa muda gani ukiendesha hii biashara?
Tulikuwa na yeye from last year, I think December, ndio November, no, last year December, and then this year I think June akaamua kwenda kutafuta greener pastures, so nika take over. Yeah.
So far tangu we ukuje kwe mwenye una run business, hali ni vipi? Unaweza zungumziaje hii biashara tangu uanze sasa kwa hapa full time, wewe ndo kila kitu?
Business ni like anything else, iko na its ups and downs. Over the past few months kwanza kumekuwa na bit of a challenge juu ya a lot of things in the economy, so taxes zinakuwa high and vitu kama hizo, so imekuwa a bit ngumu, lakini tunang'ang'ana tu. Tumejaribu, so We've made it this far, so tunajua the future is brighter.
Unaona mbele mambo iko sawa, umeshika momentum, kila kitu unapeleka fiti.
Yeah, mambo iko sawa. Yeah. Ni kujaribu tu, yeah.
Aha. Sasa kwa huu muda wenye umekuwa hapa, changamoto gani kubwa yenye umekumbana nayo zaidi?
Siwezi pinpoint kubwa zaidi juu unajua mostly ni yeye, ni my sister ndio anafanya most of the things, so mi kazi yangu ni kumsaidia tu kurun, but the bigger one siwezi ona a bigger challenge. Everything watu tunajaribu tu.
Yeah, sasa madam umesema hasa mwanzilishi wa hii biashara ni sister.
Yeah.
Yeah, wewe mwenyewe kivyako kibinafsi unaona hii ndio biashara vile umeshikilia hivi utaenda nayo hivyo mpaka mwisho ndo dream yako, kama uko wewe uko na dream tofauti?
Ah, yeah, mi niko na other things in mind. Unajua hii ilikuwa dream yake, mi niko na yangu, nimekuwa tu nikimsaidia for as long as it takes. So ikifika wakati wa mimi kufanya my own things, itabidi nimwachie yeye.
Sasa wewe ndoto yako maisha ni gani? Ya maisha ni gani? Ama uko na mpangilio ungependa kuwa nani maisha?
Ni hard to explain, but mostly mi prefer kuwa like a movie director or either a psychologist, kusaidia watu na their personal stuff in life, zile vitu wana deal nazo on a day to day basis, niwasaidie on how to deal with them. Yeah.
So ungependa kuwa mtu wa jamii?
Yes, yeah, exactly.
Shughuli zako ni zile zinaingiana na jamii, kusaidia wanajamii.
Yeah.
Hivyo ni vizuri. Juu wanasema mtu ukiwa na mpangilio wa maisha, ukiwa na maono fulani na umweke Mungu mbele na ujaribu kupush hivyo, kila kitu kwa sawa.
Okay.
Yes.
Yeah, ni kweli.
Sasa hasa wewe mwenyewe unajua mtu akiangalia hizi akajua kuna profession umesomea, kuna ama kuna vile unapanga kusomea profession fulani ama unapangaje hii ndoto yako?
Yeah, napanga kusomea I think hiyo either psychology, mostly psychology ama business management, something tu yenye ina deal na ku give back to the society in some sort of way. Yeah.
So unapanga kwenda chuo?
Yes.
Aha. Hivyo ni vizuri. Yeah, madam umetueleza kuhusu biashara, tumesikia uko na ndoto unataka kwenda chuo. Hasa wewe ukijichunguza kiundani, who is your role model in life?
I think me, my role model ni mtu yoyote tu mwenye ana make a positive impact to the society. So mtu yoyote tu mwenye anafanya something selfless, ako kind and all of that, huyo ni mtu anani inspire to be a better person. So yeah, sina specific one. Ningesema maybe my parents, because of the life they've given me.
Aha.
But in general, anybody who is just positive when it comes to life, yeah.
Hivyo ni vizuri. Yaani wale watu wenye wana impact kwa jamii wana kuinspire sana.
Kabisa.
Aha. Yeah, so madam, siku kama ya leo sisi hupenda tu ku appreciate the beautiful ladies wenye Mungu ameumba akaweka kwa hii dunia. Na unajua tumekupata wewe leo, unachapa kazi, una hustle na pia wewe ni mrembo. Beauty with the brain.
Thank you.
That's what we appreciate. Yeah. Sasa sisi mi nimekuona, tukipenda tu mafans pia wenyewe wa approve waseme huyu ni mrembo. Na kwa prove that tungependa tu utembee tu kiasi tu mita kama kadhaa utan kama tuendelee.
Oh, hivyo?
Yeah, mafans mnaona she's so beautiful. So madam, hii urembo yote hii kuna mtu ama uko single?
Okay, hiyo ni a bit of personal information.
Aha.
Yenye kidogo itabidi ni disappoint wewe plus the fans. Si sita disclose your part.
Kwa nini? Ama umwamini ama amwamini yani?
No, mi prefer tu kukeep a low profile.
Jo, kati ya watu 1000 tume interview, utakuwa the first one mwenye anajibu hivyo, kwa sababu wengi wanajivunia like if he love me or she love me, wengi husema why not, mtu afeel penye yako hata anapendwa, ajue mtu wake akapa hivi ana mind na hawezi ficha lolote, hata watu wakijua ana issue.
Yeah. Si kuficha per se, ni just to maintain healthy boundaries. Yeah.
But mtu wako,
Tunaweza sema hivyo.
you have somebody,
Yeah.
hivyo pia ni vizuri. So umeamua relationship yako inakuwa private, na hata sisi hatungependa umtaje jina ama penye yako ama chenye anafanya. Sisi tu wa appreciate lovers ama couples wenye wanapendana na wako na mpangilio wa kuwa pamoja for life, not ile tu ya kutest maisha na kujaribiana hivyo, hapana.
Okay.
So like tu kama unaweza mcall, tumwappreciate tu bila kumuuliza penye yako nini, tumwappreciate, tumwambie tumekutana na madamu hapa hivi, ako busy mwenyewe amesema baada ya kuongea naye interview 1 2, amesema she's taken na tunaku appreciate for being the luckiest man. Hivyo si ndo tunaambia.
Wacha tufanye something else instead. Acha to call my sister. Since this is a business promotion, acha tumcall yeye tumappreciate for the awesome idea. Si ndio?
It's all round. Like interviews zetu sisi tuna vile tulianza, uliona tuliongelea mambo na hustle. Tukishamaliza hustle tunaongelea hobbies na social life hivyo, yani kuonyeshana tu watu huku nje mayouth ni watu wenye wanajituma na wako na mpangilio wa maisha. Yani ni kuelimisha watu, unaelimisha juu watu wengi wataangalia na watajua kwamba tulikutana na madamu mwenyewe anajituma kibiashara na pia ni mtu mwenye ako na mpangilio wa maisha. Hivyo ndo si hufanya kwa interviews zetu.
Okay.
That appreciation tu.
Too bad. Too bad I'm a very private person.
Sa madamu, tumejua unajituma, uko busy, kuna biashara unafanya. Vile umesema your love life, social life unapenda kuweka private, yes, tunaheshimu. Sasa kwa maisha kuna yule mtu mwenye ungependa tu kama saizi umpigie simu, kwa sababu sisi hupenda kumaliza na ku appreciate. Kama hatuwezi appreciate wapenzi wetu, tuna appreciate yule mtu mwenye tunamdhamini sana kwa life yetu.
But yeah.
Like wewe kuna yule mtu mwenye ungependa kumcall, appreciate tu for being there for you.
Yes, my big sister, the brain behind this amazing empire. Acha tumpigie, anaitwa Coco.
Aha.
So, acha tumcall.
Tumappreciate tu, unajua kama una mtu mwenye amekusaidia kwa life mpaka saizi haukai, yani uko na kitu chenye unafanya, unakaa basi mtu mwenye pia anakupenda.
Hello.
Sister, big sister.
Like this and then you start training mpaka kwa newspaper.
I'm sorry.
Hey, I sound like this and then you start training mpaka kwa newspaper. Mtanionyesha mambo.
Nakwambia. So, our interviewers wanted to talk to you. Walikuwa wanataka nipatiane shout out to the amazing brain behind Coco's empire.
Behind.
Okay, all right.
Yeah.
Haya.
Habari madam,
Nzuri.
habari ya leo.
Salama.
Sasa mi naitwa Afro Pentagon.
All right.
I'm a content creator. Sisi hupenda kutembea kufanya zile random interviews.
All right.
Tunatafuta wale ma youth na saa watu wenye wanajituma kwa jamii,
Okay.
watu wenye wanakula kwa jasho lao na kuhakikisha kwamba wanabadilisha maisha yao na maisha ya watu wengine.
All right.
Sasa ndo tumepata dada yetu aka hapa hivi busy kabisa, anashughulika kwa biashara hapa hivi.
Mm-hmm.
Tumeongea naye mengi na akasema you are the brain behind this business.
Yes.
Na hata tumekunywa juisi hapa ni tamu sana.
Thank you so much.
Sasa tumemwambia tu akupigia simu kwa sababu amesema wewe ni mtu mwenye ana Penda sana na nakudhamini.
Okay.
Hata sisi tukafeel tukasema tu tuku appreciate kwa sababu wewe ni kama kioo cha jamii.
Thank you so much.
Yes, kando na kwamba unajaribu kubadilisha maisha yako, pia unaangalia watu wengine ukijaribu kuwainua.
Aha, ni ukweli. Thank you.
Na sasa pia tunashukuru tu kwa kuwa mtu mwema kwa jamii.
Sawa sawa, asante.
Saa asante.
Okay.
Okay, bye.
Saa madamu, unaweza tu kwa faida ya biashara na makasi mwenye ungependa kuja hapa hivi kunywa hii juice tamu kama yenye sisi tumekunywa leo. Sijui unaweza hapa tu address na vile unaweza kukupata kufika hapa hivi, endelea kumalizia.
Okay, so our physical address ni tuko Sharif Center, entrance to, you can't get lost.
Kama
And then tuko also on Instagram at Anyango Chloe. Same handle for Facebook, Anyango Chloe. So our WhatsApp number ni 0705 490268. Unaweza reach out to make your order or to leave any comment or suggestion. We are open to new ideas.
So mafans, mumesikia juice ni kali, hata mi yangu ndo inamalizia. Afro Pentagon, ingia pale YouTube, search Afro Pentagon, subscribe, fuatilia mazee, tujue vile mayouth tunajipanga huku nje na ikuwe safi.